Eh bwana, kwani uko huko?
Mimi niko huku.
Eh bwana.
Nimeletwa tu juzi juzi.
Unajua wamenishika kwa sababu yako. Wewe bwana, wewe sema tu haunijui.
Unajua shida ni ile hata sikuua. Ni watu walisema ati wafunge.
Sasa unajua sasa unaambiaje kwanza? In fact Waluya walikuwa ndani. Uliconvince aje by the way?
Si mimi nilikuwa ndani nateka maugali yako mamfuko wakikulanga kwa huko ndani ya msituni. Mimi nilishangaa watu wanaanza kuanguka anguka. Sikuwa najua hata kama wanakufa. Si nikawabeba beba tu tukaanza kuwaweka weka kwa hiyo shamba. Ndio akasema tu oh, nimeua watu.
Si hiyo ndio shamba, unaona hiyo shamba ndio ilikuuza.
Sasa walitotoa watu wangapi huko ndani?
Imefikia karibu sijui mia nini 100 and something.
God of Israel. Ala.
Hata kama ni kutoa watu hivyo bwana. Si hivyo.
Lakini siri ya mapasta ni ile, sikia. Sikia na usiambie pasta yoyote, ni sisi tu wawili. Unaona? Kama unataka kuwa tajiri haraka, tutoe makafara wengi wengi watu, sawa?
Lakini sasa unaona yako imejulikana.
Hii kesi ni kidogo. Wewe kwani uamini mashetani yetu? Hii kesi ni kidogo, usishtuke bana. Tutatoka tu sawa, usijali. Tutatoka aje kweli? Hii ni shida ndani ya shida hii. Lakini si uzuri uko na Bible.
Wacha tumwamini tu Mungu.
Na vile atatuhurumia na tunafanya vita ya ushetani ndani ya hey.
Inakuwa sawa.